Ndugu mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Songwe, ndugu viongozi wa meza kuu, ndugu zangu viongozi toka TFF, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa leo na bahati kubwa sana kukutana na viongozi kutoka TFF. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. La pili, namshukuru Mungu kwamba katika pitapita yangu nimebahatika walau kuwaona wajumbe walioshiriki kuchagua viongozi wa chama cha mpira mkoa wa Songwe. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi jina langu naitwa Mwampashi Seselembe Mwanavuli Wankondo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe. Ndugu zangu, nimeona nipite niwasalimie. Ndugu zangu, sera ya michezo ni sera ya Chama cha Mapinduzi. Ni sera ambayo inasimamia michezo ambayo katika nchi hii michezo inatoa karibu 80% ya ajira za vijana wetu. Kwa maana hiyo ni sera muhimu sana katika nchi hii. Nadhani inayofuatia ni sera ya kilimo, zinafuata zingine za madini na kadhalika, lakini michezo ndio inatoa ajira kubwa katika nchi hii kutoka ngazi ya vitongoji mpaka taifa. Imetoa viongozi kama toa TFF hapa, ametoka Tovo, hiyo ni ajira. Imetoa mamangu yuko hapa, hii ni ajira. Imetoa mevaa nani zetu zimeandikwa kwa sababu hiyo ni ajira. Kwa hiyo ukijumlisha sisi tulipo hapa ni ajira kubwa sana katika mkoa wetu wa Songwe na taifa kwa ujumla. Lakini ndugu zangu, niwape hongera sana kwa nyinyi mliochaguliwa. Hongereni sana. Mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye nasimamia serikali ya mkoa wa Songwe, nimefurahishwa sana na jambo hili. Nimefurahishwa kwa sababu moja. Kwanza tumepata mkuu wa mkoa ambaye alikuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ambaye alikuwa anasimamia sera ya michezo kwa karibu sana. Sasa ameshuka, yuko katika mkoa wetu. Kwa misingi hiyo, ninaamini katika uongozi uliochaguliwa anakwenda kuungana na nyie 100% kusukuma michezo katika mkoa. Na mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe naenda kumshtua na kumuomba kwamba mwenyekiti, katibu wa mkuu wa mkoa, umepatikana uongozi wa chama cha mpira mkoa wa Songwe ambao uko makini. Sasa tia mkono wako. Nataka kuona Chama cha Mapinduzi kinataka kuona ikiwezekana mwaka kesho fainali za FA zichezwe mkoa wa Songwe. Niwaombe sana viongozi mliotoka TFF, hebu tuangalieni mkoa wa Songwe. Ni mkoa wenye uchumi, ni mkoa wenye uwezo, ni mkoa wenye vijana wanaopenda michezo. Hebu tupeni nafasi hata mwaka mmoja, tuandae mashindano ya fainali za kombe la FA. Viwanja tunavyo, vijana tunao. Mkifanya hivyo mtatuhamasisha kuelekea kuanzisha timu yetu ya kucheza Super League. Na mwisho mtupelekee salamu kwa viongozi wakuu wa TFF kwamba sisi Chama cha Mapinduzi tunaridhika sana na rais wa michezo ndugu yetu Karia. Kazi anayoifanya kwa kipindi chake, ukweli taaluma yake imeonekana na heshima ya mchezo katika nchi ya Tanzania na Afrika imeonekana. Tupelekee salamu. Na sisi tuko pamoja na yeye. Kuna mambo anaweza kupita hapa na pale kulaumu, lakini kiongozi mzuri lazima alaumiwe. Angekuwa si mzuri watu wangekaa kimya na kumcheka kusubiri siku ya uchaguzi wampige chini. Lakini kwa sasa hivi naona Karia hakuna sababu ya kusema aanguke, labda kwa sababu tu ya kanuni na miongozo ya mchezo. Lakini kweli ni kiongozi ambayo ametutoa sehemu, ametupeleka sehemu katika ulimwengu wa mchezo katika Afrika na dunia nzima.